Title ya ujumbe ninaotaka kuwapa nimeupa jina Dhamiria Kuishi Katika Usafi. Dhamiria Kuishi Katika Usafi, Heshima na Kusudi la Mungu. Mungu ni mwaminifu sana kwa sababu mambo yote ambayo yameongelewa leo kuna namna yanaungana na kitu ambacho nitaenda kukiongelea. Kwa hiyo ukiona nimekaa pale mpaka kuna muda nikaa nasema sasa Pastor Lili mbona kama anaongea vitu vyangu, vitu ambavyo nilikuwa nimeshavipanga, yani kwa itaenda kuonekana kama narudia, lakini Roho Mtakatifu akasema just relax. Hata ukirudia ni kile kile anachokifanya Mama Lili, ni kile kile, si anaandaga ujumbe, anakuja na urudia tena, wasawa mama na mabinti, si unaweza kuta kitu kinaongelewa tena na tena. Hiyo ni dalili kwamba Roho Mtakatifu anataka mvuke. Kwa hiyo mtakapofanyia kazi kile mnachokisikia, kweli transformation itatokea na kweli mtakuwa kiroho na thamani yako kama binti itaonekana. So thamani ya binti nimeangalia maeneo matatu ambayo yataonyesha thamani yako wewe kama binti. Eneo la kwanza ni usafi physical, unadhifu wako wa mwili, mavazi, jinsi ulivyo presentable. I'm glad Christine ameiongelea. Eneo la pili ni usafi wa tabia, nyendo zako, lugha gani unazitumia, tabia zako, hulka zako, mipaka yako, maarifa gani ambayo unayajaza kwenye akili yako, muda wako unautumiaje, kazi gani unazifanya. Eneo la tatu ni usafi wa roho yako, ushirika wako na Mungu ukoje, upatikanaji wako kwenye ufalme ukoje, thamani yako kwenye ufalme ikoje. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukapatikana lakini usilete thamani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ukivizingatia thamani yako kama binti itaonekana. Shetani ni mwaminifu. Najua mmeshtuka. Shetani ni mwaminifu kweli. Ni mwaminifu kwa sababu ana mikakati ya kufanya kusudi lake. Ana mikakati ya kuhakikisha anakudistract. Shetani yupo hapa. Yupo. Kama Mungu tulivyo naye, shetani yupo. Yupo kukudistract sasa hivi. Yupo kukufanya sikio lako la nje likasikia, lakini sikio lako la ndani likafunga. Shetani yupo. Yupo kukufanya uchukulie poa kwamba kinasemwaga kila siku, kinasemwaga, nisikifanyie kazi. Lakini Roho Mtakatifu ukimwalika ukasema kwamba I want change, ukidhamiria ninataka kubadilika, nimekisikia sana hiki kitu, it's not fair, muda unazidi kwenda. Nia ya shetani ni, shetani huwa anafanya nini? Anakuja kufanyaje? Kuharibu, kuchinja na kuua. Kingine anachokifanya ni kukuchelewesha na kusudi lako na kusudi ambalo Mungu ameliweka. Kwa unaweza ukachukulia poa, ukaanza ukaona kwamba bado kuna nafasi. Muda unaenda. Muda unaenda. Na watu wengi wanajikuta hawafikii kusudi lao au wanachelewa kulifikia kusudi lao kwa sababu walichukulia vitu poa. Hawakuwa intentional. Hawakudhamiria kwamba ninataka badiliko. Mifano ipo mingi. Mifano ipo mingi. Mifano ipo mingi kwenye usafi wa tabia, mifano ipo mingi. Ukidhamiria kwamba nataka kubadilika, you will do efforts.
Utatafuta maarifa, utatafuta mentorship. Pastor Lili kaongea akasema, muulize mtu hiki umeshindaje? Mbona mimi kwangu ni shida? Mbona mimi kwangu ni changamoto? Mfate, make the step. Amua kwamba nataka kubadilika. Huyu mtu inakuwa, mbona anapendeza sana? Huyu mtu rangi yake mbona anang'aa? Mfate. Na nyinyi ambao mtafatwa, be open kumsaidia mtu. Be open kumvusha. Be open kummentor huyo mtu. Mbona mama sio mchoyo? Mbona mama madini alionayo anatamani, anapambana na vijana, anapambana na wamama, anapambana na mabinti, anapambana na kanisa zima, anapambana na huduma za nje, anapambana na kule nyumbani kwake, anapambana kila eneo. Msimtese huyu mama. Na the only way mtakuwa hamumtesi ni kwa ku change, kubadilika, matunda akaanza kuonekana, akapunguza hata muda wa kulala hapa. Kuna muda analala hapa kwa sababu ana mzigo. Kwa hiyo nahitaji tu isolation, nahitaji tu nikae sehemu, yani nahitaji tu sehemu yenye uwepo. Lakini nyinyi mkiwa na matunda, nyinyi kama jeshi lake, nyinyi kama mabinti, mkiwa na matunda, kazi yake ataifurahia. Hata akija kulala hapa, atakuja kwa sababu ana furaha. Yani sio maombi ya mzigo, sio maombi ya kwamba hivi mabinti, mbona kuna hizi changamoto zinajirudia over and over and over, nifanyeje, niongeze nini? Hata leo tu mambo mengi yameongelewa ambayo ni constructive, mengi, lakini inaweza ikachukuliwa kama kawaida, kama routine. Tumekuja wasawa mama na mabinti, tumemaliza, tumetoka, tutakuja tutatoa sadaka. In your mind imebaki taarifa, hayajawa maarifa. So vitu gani tuvizingatie? Namuomba Mungu kweli anisaidie niongee katika muda mfupi, kwa sababu vitu vingi pia vimeshaongelewa. Cha kwanza, decide to be productive. Amua kuzalisha. Be productive, be productive kwenye kila eneo la maisha yako. Kwenye swala la kazi, kwenye swala la biashara, kila kazi ina uwezo wa kukutajirisha. I assure you, kila kazi. Kila kazi ina uwezo wa kukutajirisha. Tutoe mfano, naombeni kazi yoyote, hata kazi ya chini, kazi yoyote, kazi yoyote itaje tu. House girl. Si house girl? Haya. House girl anaweza kuwa tajiri kwa sababu gani? Ukijichukulia kwamba hii kazi nitaifanya kwa muda mfupi, haya ni mapito, nitajikusanya, wakati huo ninatafuta maarifa mengine. Wewe kama house girl, ukiona ile value uliyoileta kwenye ile familia na kuna watu wana shida ya kupata ma house girl, si utafungua kampuni ya kutengeneza ma house girl? Si utafungua kampuni ya kupata wadada na kuanza kuwasambaza? Wapo watu ambao wanahitaji ma house girl muda wote, zipo kampuni, watu wanatajirika. Si mnazifahamu hizo kampuni? Kazi gani nyingine? Mimi napika. Mabinti, I expect mabinti wote mnajua kupika. I expect that. Kwa sababu hapa somo la kwanza mmeambiwa mjiandae kwenda kwenye ndoa. Chakula cha mke kina nguvu kubwa sana kwenye kudumisha ndoa. Kwa hiyo ukiichukulia simple ukasema mimi nimezoea kuagiza chips kufanya nini, ujue kupika. So tuendelee. Haya, wewe ni mpishi. Kama una nia ya kutajirika, kama una nia ya kutajirika, ongeza maarifa kwenye upishi wako.
To an extent kwamba mtu akila chakula chako ndani yake asikie kwamba hiki chakula ungekuwa unakiuza ningenunua kwa sababu ni kitamu. Kwa hiyo kama unataka kutajirika, ongeza maarifa, fungua biashara ya chakula. Huko mtaani kuna watu wanapika chakula cha kawaida sana, cha kawaida sana, muda mwingine hakina hata ladha, lakini watu wananunua, si ndio? So kama wewe una maarifa ya kupika zaidi, si una nafasi kubwa zaidi? On top of that una Mungu, maana yake una kibali zaidi. Kazi gani nyingine? Hakuna kazi ambayo haiwezi kukutajirisha, hakuna. Kwa hiyo amua kubadilika kwamba kila nitakachokifanya nitakuwa intentional, nataka kupata value. Kusanya maarifa ya kutosha, maarifa yako sehemu nyingi. Sasa hivi hata YouTube ukiingia kuna maarifa ya kila kitu, kila kitu. Hata ukisema unataka jinsi ya kutengeneza bomu, bomu la kulipuka ile la kawaida, la bomu, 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 itakuja video pale ya kukuelekeza. Kwa hiyo tumia mitandao vizuri, usipoteze muda. So najua mtu anaweza akawa anasema napitia changamoto, napitia wakati mgumu, sina fedha. Ninaelewa. Ninaelewa. Simaanishi kwamba sasa hivi nenda kafungue biashara, lakini wakati unajitafuta, kusanya maarifa. Invest that time kukusanya maarifa, kwa sababu fursa ili uweze kuitendea haki lazima ikutane na maandalizi bora. Fursa ambayo kweli ni ya kukutajirisha lazima ikutane na maandalizi. Unaweza ukaambiwa hapa hivi, nikikupa milioni 10 utafanyaje? Kwenye akili yako jiulize. Kuna mwingine atahitaji kukaa chini kwanza, kwa sababu nguvu za miguu zimeisha, amechanganyikiwa, hajui afanyeje. Lakini kuna mwingine pia anaweza akapewa milioni 100 na asichanganyikie hata kidogo, kwa sababu tayari ana mipango. Yaani kwenye hii milioni 100 nikiipata sasa hivi, najua kuna asilimia hizi napeleka UTT, asilimia hizi nitaongeza kwenye biashara yangu, asilimia hizi nitafanya hiki, yani tayari mtu ana mipango. Kwa hiyo ile hela haimchanganyi. And the only way you can do that ni kwa kukusanya maarifa during the time ambayo hauna. Kuna msemo unasema we sow in the time of adversity. Tunapanda kipindi cha shida. Watu ambao wana, si mnafahamu kulima? Unalima kipindi gani? Unalima kipindi cha mvua? Unalima kipindi ambacho ni jua kali. Tafuta maarifa kipindi ambacho hauna pesa, ili the moment unapata pesa inaenda kufanya kile ambacho ulikuwa umeshakipanga. Maamuzi ya transformation yako ndani yako kwa 100%. Hakuna ambaye atakuja. It becomes easy kunyanyuka kama anayekuvuta na wewe unatumia nguvu ya kunyanyuka. Do you understand? Kama ulikuwa mnaona watu huko? Umeona? Umeona alichokuwa anakifanya? Amejiandaa, yani ameweka pochi chini na yeye akaanza kunyanyuka. It became easy kwangu kumnyanyua. Lakini kama angekaa, sorry, naomba ukae. Usijinyanyue. Sawa? Usijinyanyue. Mnaona ilivyokuwa ngumu? Kwa sababu nitatumia nguvu nyingi kutaka kumnyanyua na yeye hayuko tayari kunyanyuka. Kwa hiyo watu wengi unaweza kuta wanataka kukusaidia lakini haupo ready. Haujajiandaa. Haujajiandaa kisaikolojia, haujajiandaa kimipango. Kwa hiyo unamlilia tu Mungu, unamlilia tu Mungu kwamba Sipati fursa, sipati nafasi, sinyanyuki, watu hawanisaidii. Kuna mitazamo mingi negative, lakini sababu kubwa haujajiandaa. Roho Mtakatifu muda mwingine anakuangalia anasema, nampenda sana binti yangu, lakini najua nikimpa ndo nimempoteza. Hiki kitu akili yake haipo tayari. Unamlilia Mungu, unataka kuwa mume, hujajiandaa kuwa mke. So the time ambayo ndo maana nilikuwa yani the fact kwamba kuna watu wameongea kabla yangu, Mungu anisaidie kwa kweli. The fact kwamba nimekaa pale, kuna watumishi wameongea, wakawa wanaongea vile vitu ambavyo nilikuwa natamani kuvigusia. Maana yake tayari Roho Mtakatifu ana nia yenyewe kuvuka. Kwa hiyo mvifanyie kazi, hakikisheni kuna matunda yanaonekana. Kitu cha pili, linda mipaka yako katika kila eneo la maisha yako. Linda mipaka yako. Hapa nitaongelea kwenye swala la tabia. Chochote kinachoweza kukuharibu tabia yako na ukaribu wako na Mungu, kiepuke. Amua kukichukia. Chochote. Pastor Lili kashaongelea kuhusiana na mambo ya tabia, amegusia vitu vingi ambavyo nilitamani kuviongea. Epuka, weka mipaka, jua kabisa kwamba mimi ni wa upande huu, sitakiwi kufanya 1 2 3. Tatizo kubwa la mabinti, tatizo kubwa ni kwamba mnataka kuishi double life. Mnataka vya Mungu alafu mnataka vya dunia. Na ubaya ni kwamba Mungu tayari ameshasema atakachokifanya. Naomba mtu asome Ufunuo 3. Ufunuo 3:15 mpaka 16.
Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Mmeisikia? Hiyo sio Bible yangu, sio maneno yangu. Ni Bible inasema. Mmeusikia huo mstari vizuri? Naomba uurudie tafadhali. Taratibu.
Nayajua matendo yako,
Najua matendo yako.
ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto,
Nitakutapika. Ni Mungu anakuambia. Yaani wewe unajua kabisa unachotakiwa kufanya. Unajua. Lakini tabia yako ni kwamba uko huku kwangu, alafu uko duniani kuna tabia za kidunia unazifanya. Nitakutapika. Sio kwamba nitakuua, sio kwamba hautaingia mbinguni, kwa sababu neema ya wokovu si tayari unayo, lakini matunda ya ufalme hutayapata. Utateseka always. Utapambana always. Hutapata faida ya wokovu kwa sababu umetapikwa. Weka mipaka. Weka mipaka. Zinaa imeongelewa sana mpaka nikaa najiuliza, hivi nikiongea nitaonekanaje? Lakini the fact kwamba Pastor Keti, Pastor Lili na mama anaongeaga sana kuhusu zinaa, manake ipo.
Don't entertain ngono. I am telling you kama mwanaume, don't entertain ngono. Inakuletea uharibifu tu. Wanaume tulivyo, ndio maana nikasema maybe mkisikia from point of view ya mwanaume it will be easier kuendelea. Wanaume tulivyo, including me, ni wawindaji. Tamaa zetu ziko kwenye macho. Tunapotofautiana ni utekelezaji, kwamba utakapoona utaona au utaangalia. Mdada mrembo kapita, yes, utamuona, lakini utaangalia, kwa sababu kuangalia you pay attention. I say. Yeah. Sasa unapoanza kuwaza, unapoanza sasa kuinternalize ile hali ya kumuwaza huyo mwanamke, ndo tofauti yetu wanaume tulipo. Utekelezaji, kwamba naanza namfuata sasa, namuelezea nia yangu. Lakini wewe kama binti ukiweka mipaka yako kwamba hapa piga ua, sivuki, sivuki, unajilinda. Kuna vitu inabidi tu ukubali kwamba vikupite, sio lazima uende na kila trend. Ni bora uonekane mshamba lakini uko salama. Nikuulize swali moja binti, hivi utajisikiaje kwamba wewe umeolewa hapa? Na ubaya ni kwamba hivi vitu vinafanyika makanisani. Unachukulia poa kwamba huyu mtu ni boyfriend wangu, sawa, tumeanza mahusiano, tumeanza safari ya mahusiano ya kuelekea ndoa. Kwa hiyo mnajikuta mnataka kufanya yale ya ndoani. So nataka ujiulize kwamba ikitokea mmeachana na mmeshafanya ya ndoani, how would you feel? Wewe ni binti, mume wako yuko hapa, si ndio? Si mume wako yuko hapa, lakini kuna mwanamke mwingine, binti mwingine anajua utupu wa mume wako, utajisikiaje? Haya, hapo umeangalia upande wa mwanaume, angalia upande wako. Wewe binti una mume wako hapa, alafu kuna mwanaume mwingine anaujua utupu wako, mwanaume au wanaume. Kwa sababu unaweza kuta ulikuwa na huyu mkaachana, mkashindwana, ukakutana na shujaa mwingine, mkakutana, mkaachana. Na tendo la ndoa ni roho zinaungamanishwa. Kwa unaweza ukajikuta hapa umevaa shela, kumbe uko wewe na waume zako wanne. Usiendekeze ngono, jiwekee mipaka. Sasa hiyo ni kwamba mwanaume akiwa hajui kwamba ulilala na huyu mwanaume mwingine. What if anajua? What if ukiwa na uhusiano wako wa sasa hivi mmejiachia, unajua kwamba ndo mtaoana, alafu hamuoani. Unataka kumvunjia confidence mume wako, kwa sababu every time hata akikuona mnasalimiana atajua hawa wanataka kukumbushiana hawa. Yaani hawa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta anaanza kukuambia watu fulani mimi sitaki uongee nao, huyu sitaki uongee naye. Unamfanya aanze kumdoubt mtu mwingine. Lakini kwa sababu yako, kwa sababu kuwa na mipaka, msiendekeze ngono. Thamani yako inapungua kwenye tendo la ndoa. Yaani unapolala na mwanaume thamani yako inapungua kama sio mume wako. Sasa sijasema kwamba uwe na mipaka ndo uwe kauzu, kwamba kila muda Bwana Yesu. He? Mwanaume anatafuta mtu ambaye atakuwa rafiki yake. Yaani usiwe kiroho sana.
Kwa sababu hata Bible yenyewe inasema hata ukiwa umefunga jirani yako asijue. So you are fasting. Jirani yako asijue. Sio ile kwamba niko kwenye uwepo tafadhali, no, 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 nimefunga. Mtu asijue, yani mtu asijue. Iwe ni mtindo wako wa maisha kawaida. You need to get value. Usipoteze muda. Usipoteze muda. Mambo unayoyasikia ni makubwa mno. Mnasikiaga Apostolili anavyokuwa anatamkwa. Yaani kwa mfano kuna mgeni. Gentle Giant ilitoka wapi? Ilitoka kwa mtu hapa ndani? Si alitamkiwa na mtu? Kwa sababu aliona this lady she's gentle, lakini humo ndani ni hatari. Kwa uwe kielelezo binti. Pastor Keti amesema kwamba wanaume wengi wanakuja makanisani wakihisi wanakuja kupata wake waliotulia. Kabla Mungu hajaniletea mtu wangu, na Mungu anajua who is right for you. Ukimrush ndo yale yale Roho Mtakatifu anakuangalia anasema huyu anang'ang'ania ndoa lakini hayuko tayari. Na ubaya ni kwamba sasa ukishakuwa desperate unakuja hapo unaangalia, mashujaa waliopo hapa. Hivi nani naendana naye? Yupi sasa nijilengeshe? Kwa sababu inakuwa sasa kama competition. Lakini wewe ukimwamini Mungu ukaishi kwenye kusudi ambalo ameliweka, yeye anajua binti yangu anapambana kufanya mapenzi yangu, binti yangu anapambana kunifurahisha, binti yangu mema yote. Tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, na mengine yote. Yeye anajua mambo gani ambayo unayataka, hayo yote anayajua. Kama ni mume, ni mume wa aina hii, ni mume mwenye hiki, mwenye hiki, mume mwenye karakta hii, yeye anajua. Anakujua wewe ulivyo, anakujua jinsi ulivyo mwongeaji. Kwa hiyo nikutafutie mtu ambaye atakubalance, sio uko short tempered alafu akuletee na mtu short tempered, hamtawezana. Na ndio maana kuna life transformation course, kwa sababu zile hulka zetu za zamani zinabadilishwa under the Holy Spirit. Tunakuwa sasa na zile hulka za Roho Mtakatifu. Tabia yako itabadilika, hulka zako zitabadilika kama ukimruhusu Roho Mtakatifu, lakini kama utafanyia kazi yale ambayo unaelekezwa. Strive for purity. Pambana, weka jitihada kuwa safi kwenye mawazo yako, kwenye maneno yako, kwenye mavazi unayovaa. As I said, sio kila trend lazima uivae, sio kila trend lazima uifanye, sio kila nywele lazima uiweke kwa sababu umeona kuna watu wameweka nywele za 800,000. Yes, you can. Una hela yako, weka. Lakini pia ndo maana kuna dada Christine ambaye anakuelekeza namna gani uvae, aina gani ya nywele utumie, mavazi gani, mwili wako umekaaje, aina yako ya mwili. Leo ndo nimejua kumbe kuna namba 0. So jitahidi kuwa safi. Kusudi lako ni kuu, ni kuu mno. So pambana kulijua kusudi lako, kwa sababu itakuwa easier kwa Roho Mtakatifu kukubariki, itakuwa easier kwa kuziprovoke mbingu kukutendea yale unayoyahitaji, lakini pia utarahisisha udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako. Naomba kama dakika 3. Kuna mazoezi mawili nahitaji tufanye. Zoezi la kwanza, naomba ujitafakari wewe kama binti. Jitafakari, unajitazama kama Mungu anavyokutazama? Honestly, tafakari.
Kuna mahusiano yanayokuvuta mbali na Mungu? You have to reflect. Kuna maisha ya upande wa duniani ambayo umeyaachilia, yani umeyaruhusu kwenye maisha yako na zinakuharibu wewe kama hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna ujasiri umeupoteza kwa vitu ambavyo umeviruhusu kwenye maisha yako. Unaweza ukawa tayari una mtu, tayari unalala naye, inakupotezea confidence, kwa sababu ukija hapa unasikia neno linakuumiza, unakuwa na ile guilt, lakini unajua kabisa kwamba ninapoendelea huko tena nakutana naye boyfriend wangu, nampenda, sasa nafanyaje? Reflect. Upo tayari kumkabidhi Roho Mtakatifu usukani ili akupeleke anapotaka? Haya yote yaliyoandaliwa leo, it will be a waste kama hutayafanyia kazi. It will be very sad, very sad, very sad. Yaani mpaka Roho Mtakatifu amwambie mwanaume nenda kaongee kwa mabinti, na bado usifanye, bado baki vile vile. Mama apumzike basi jamani, matunda yaonekane. Mpo tayari kubadilika? Mpo tayari kuyafanyia kazi? Lolote linalotamkwa hapa madhabahuni, amini kwamba limekuja kutransform maisha yako, lakini amua kubadilika, amua kufanyia kazi. Na naomba tusimame wote. Kuna vitu ambavyo natamani mvikiri kama mabinti, na naomba mfunge macho ili usije kuwa unajishtukia kwamba ninavyotamka kuna mwingine ananiona. Funga macho, just reflect on your life. Reflect on your life. Unajua maisha yako yanavyoenda, unajua mambo unayoyafanya, unajua mambo unayoyaruhusu, unajua the confidence unaoipoteza kwa sababu ya vitu ambavyo umeshavifanya. But today tunapata revival. Amen. Today tunapata revival. Ukiendelea tena usimlaumu Mungu kwa sababu umeambiwa. Taarifa unazo za kutosha. Natamani ukiri kwa sauti na ukidhamiria kutokea ndani. Usiifanye kama routine. Iongee kutokea ndani. Sawa? Ya kwanza tutakuwa tuna shout. Sawa? Wala usihofu, this is a safe space, sisi ni familia moja. Wewe shout, kwa sababu kwa kushout unaitamkia, unatamka mpaka roho yako yenyewe inasikia na nafsi yako inasikia. Ya kwanza, mimi ni mali ya Mungu. Iseme uamini kutokea ndani yako. Mimi ni mali ya Mungu. Mimi ni binti bora. Mimi ni binti safi. Nitautunza ujana wangu. Sitakubali kuchezewa. Sitakubali kuchezewa. Sitakubali kuchezewa. Sitakubali kurubuniwa. Sitaishi maisha ya upande wa dunia. Sitajirahisisha. Sita entertain ngono. Sita entertain ngono.
Sita entertain ngono. Nitaongozwa na nitaruhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nitampenda na nitamlinda binti mwenzangu. Mimi ni kielelezo cha ubora wa binti katika Kristo. Na cha mwisho, kiseme kwa nguvu kubwa sana, mimi nitaiheshimisha madhabahu hii. Mimi nitaiheshimisha madhabahu hii. Amen. Makofi mengi sana kwa Roho Mtakatifu. From now on, kuanzia leo, neno lolote utakalolisikia kwenye madhabahu hii, neno lolote, utakuwa na umakini wa kulisikia, utakuwa tayari kulifanyia kazi, lilete matunda kwako, lakini lilete matunda kwa ufalme. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa nafasi hii tena, nakushukuru kwa yale yote ambayo nimeongea. Mzigo uliokuwa ninao ndani yangu nimeutoa. Ninakuomba isiwe routine. Ninakuomba hawa mabinti wafanyie kazi haya yote ambayo yameandaliwa kuanzia mwanzo mpaka muda huu na yatakayoendelea. I bless you and I believe watu wako wako salama kwa hiki ambacho kimeendelea. In your name Jesus Christ I pray. Amen.